Hatakuja akwambie umelaaniwa, la hasha. Hapo ndipo ataanza kuona moyo wako. Na Mungu hatakuja akwambie hii laana itaishaje. No. Wewe umeubika kutoka kwake ukuje utumike. Umelaaniwa, la hasha. Lakini atatamani uende kwa mwenye macho yake huona, macho yake ile kinywa inanena kuhusu yeye, basi itakuanza kukuonyesha laana. Na Mungu hatakuja akwambie hii laana itaishaje. No, ni wewe utachukua hatua, utamani kumaliza laana, ili wakati utasimama mbele zake, hapo ndipo ataanza kuona moyo wako. Bwana asifiwe. Siku moja baba wangu akawa amehubiri kwa miaka mingi, lakini wakati nilianza kuhubiri, ama wakati Mungu aliniambia sasa wakati wangu wa kufanya kazi na wewe umefika, nilikaa sana bila kutumia nguvu ya Mungu. Na nilikuwa na watu wanalalamika, hata wengine wanaona nikishika mtu mikono tu na nimwambie enda ubarikiwe, anabarikiwa. Akikuja akiwa mgonjwa, nimshike mkono ama nimwambie lete ile maji, eka hapa basi kunywe, anapona. Mtu mmoja akaniuliza, kwa nini hautaki kuponya watu? Nikamwambia muda na wakati haujafika. Kwa sababu gani? Unaweza tumika ukiwa wakati haujafika, ukunywe kenye kinyatengenezeka ndani yako, kikiisha hakuna kurudishiwa. Halo, Bwana asifiwe. Mnajuaga hamjaijua hivyo. Ndipo unaona nabii anaamuka na anakuwa na mioto mingi sana, lakini kwa muda mchache anaisha. Kwa sababu ni kama asali. Wakati nyuki inaweka asali, ikikuwa haijamaliza kucomplete kuweka, icomplete, tuseme imeweka kadogo, alafu na wewe uone ni kama iko na asali, utapata kuna vitu tunaziitaga, kwenu mnaitaga aje? Hiyo inakuaga huko ndani. Wengine wanasema matoto, wengine wanasema magua, venye mnaitaga. So kuna yenye utakula na yenye hautakula. Kwa hivyo ukitoa na utoe na hayo inafanyikaga ni kama watoto, kwa sababu wakati inatengeneza asali lazima itengeneze watoto. Na wakati Mungu anataka kukuja kukutumia, either wewe umeubika kutoka kwake ukuje utumike, hata kubali ukuje utumike tu huwa, kwa sababu anajua wenye kumaliza maono ni wengi, wenye kuona hiyo nyota. Na ujue kabla uzaliwe kuna watu wengi walikujua kuna mtu anazaliwa, na huyo mtu basi tutafanya nini ili tuweze kumwangamia ama amagamie. Ndipo unaweza pata yule ambao ameubwa akiwa kazi ya Mungu, Mungu kumulinda na kumzuilia kwa mambo mengi. Lakini yule wa kukuja kukulia juu, anajijulia juu, hanaga pawa nyingi. Lakini yule Mungu anakuja kumlinda kutoka wakati aliyezaliwa. Kama Musa, Musa alikuwa kiumbe Mungu aliumba, na ndipo vita ilipiganwa sana na watoto wakafa, lakini yeye hakukufa. Mtu mwingine alilindwa ni Yesu. Mtu mwingine na hakujijua sana, isipokuwa alipatiwa sheria hakuzitumia, anaitwa nani? Samson. Hao walikuwa watu ambao ni wakukuja watende kazi. Mtu mwingine aliumbwa atende kazi, na dakika ya mwisho akaambia Mungu, hii kazi imekuwa gumu. Alikuwa anaitwa nani? Elia. Na wakati ameenda, Elia amerudishwa mara nyingine kwa sababu hakucomplete, na ndipo alikufa kifo ya kukatwa kichwa.
Kwa sababu labda angezeeka, lakini muda wake haugezeeka. Kwa hivyo wakati tumekuja tukiangalia hivyo, kuna watu wameubwa wakiwa papas, wakuje wabadilishe kizazi. Kikikosa kubadilika, wamalizie kazi yao, warudi kule ambao waliotoka. Huyo mtu unapataga nguvu yake sio ya kawaida na haitafanana na nguvu hizi zingine zote, na awe na hekima nyingi zaidi. Bwana asifiwe. Lakini wa kuchibuka utamjua kwa haraka, huyu ni wa kuchibuka. Hata kuna mtu niliona kwa TV na ni mzee mkongwe, nikaambia mke wangu, huyu ni wakati amepewa hii huduma, na hii huduma amepewa haina mizizi, haina foundation. Na Mungu anaweza kukutumia kwa miaka mingi ukiwa hauna anointing. Halo, si tunatamani kutumika sisi wote, na dakika ya mwisho lazima upewe order ya kutumika. Order isipokuwa watu, lakini tutakuja kuwaangalia wenye walipewa order na wenye hawakupewa. Kama Elia hakupewa order, lakini Musa alipewa order, Yesu alipewa order. Hivyo tukaangalie na tukajue kiungu ni nini. Hii tunasemaga tunaenda kwa ufalme. Hata mimi nilikuwa sijui huko ni wapi. Lakini Yesu siku moja akanitokea, akaniambia kuja nikakutembeze. Wakati nilitembea, si nilimwambia tulienda naye mpaka Naivasha. Nikiendesha gari na nilibeba tajiri mwenye nilikuwa nafanyia kazi, ananiuliza kwa nini unakuja na huku sana? Kumbe hapa kuna mtu mwingine amekaa. Nikienda kuangalia mahali hivi mpaka nainua mkono hivi ili yeye apite pande ile na mimi nipite pande hii. Mpaka namuuliza, si urudi mbinguni. Na ule hauwezi muelezea kwa sababu ni mtu wa dunia. Sasa hata ukimuelezea ataona wewe ni wazimu. Na wewe unasikia umeshikwa mkono. Kama venye alinishika usiku mzima akinisugusha mbinguni. Hivyo ndivyo tulishinda naye. Alienda wakati nilienda kwa kulala. Hapo ndipo aliniambia nimeenda sasa. Lakini hiki kizazi ni kigumu. Sikujua ni kigumu wakati ule kwa sababu bado nilikuwa bichi. Sikujua ni kizito, sikujua venye mtu hutumika. Kwa hivyo wakati nilikuwa natembea, hapo ndipo akaniambia usiharakishe kutumika, kwa sababu hiyo iliyo ndani yako kuna wengi wanaitafuta na wanataka kuimaliza. Kwa hivyo kunayo wengine wameubwa waue nyota zenye zimekuja kusaidia nyota zile zingine. Si Mungu atusaidie na tutende mema. Na hapo ndipo humaliza laana. Akaniambia laana yote kuisha. Nikamuuliza, je, na mimi nilikuwa nasikia kwa msemo ati maneno yenye imeachiliwa hainaga msemo wa kuiondoa. Nikamuuliza, je, hata nikauliza baba yangu, wewe unaamini laana inaweza ondoka? Akaniambia haiwezi. Nikaanza kuuliza Yesu, kwa nini mimi ninatafuta kumaliza laana na haujanipatia key ya kumaliza laana ni nini? Akaniambia yule aliyesema, yule aliyetangaza akasema ile shamba isiuzwe, na akaenda. Mtamtoa wapi? Yule alilaani na labda hayuko ama ako, akaniambia ili laana ili hii iondoke, lazima yule aliye na laana, yule aliyetamka laana awe hapo, utaimaliza ili aondoe yale maneno. Nikamuuliza itawezekanaje na wengine walienda? Akaniambia tazama, unaona ile milango, uko na uwezo wa kuifungua, na ukiifungua utaondoa kile chochote utahitaji kuondoa. Halo, na unajua nilianza na nani? Nilianza na babu yetu, kwa sababu alisema yule atasogesha fence apeleke kwa mwingine atamfuata. Na nikakumbuka, oh, aha.
Aliniambia nitengeneze baiskeli yake. Unaona ile ya viwete? Nikaenda nikaitisha baba yetu mmoja, lakini yeye anakaa kasuku. Unaona kasuku?